Naam, tena ndani ya nyumba na Makabayo Studio. Huyu ni Makabayo Studio for the best quality movie and series. Sambamba na music pale kwake unapata. Ni Makabayo Studio pia ambaye ana saluni. Anakupatia huduma safi pia za PS, anachezesha game aina zote. Action movie season aina zote, picha safi, kadi reader unapata, flash, protector za simu, USB cable za data pia zinapatikana. Unajipatia movie za katuni pia kwa ajili ya watoto. Huyu ndo Makabayo Studio, bila kusahau DVD ante pia pale kwake zinapatikana. Wow! Phone cover pia unapata. Utapata ndani ya Makabayo Studio. Kumbuke kabisa Makabayo anapatikana Masaland Street. Kwa huduma safi kabisa unaweza kumtembelea pande hizo hapo. Huyu ndo Makabayo Studio. Wow! Bwana Makabayo Studio anakupatia huduma safi ya saluni pia kumbuka. Huduma safi ya PS game wanachezesha pale ndani ya Makabayo Studio, mambo ni moto tu. Wewe. Yaani moto wa burudani unawaka hapo ndani ya Makabayo Studio. Twende saa mpenzi mtazamaji. Single special niko na Makabayo. Anatembea hatua za kibabe, yani kwa ufupi anatembea kibabe. Wow! Yana kushtuka kala upanga mzee, afu upanga unakuja wenyewe. Yana kwamba ni ule mwili wa master. Hasa unatumika kishetani, kuna nafsi nyingine imeingia ndani ya mwili wa master. Nafsi hiyo ina control mwili. Hey, Grand Master. Ndio huyo, hata macho yamebadilika. Ni yeye. Alisema ondokeni haraka. Hataki kuwadhuru, anajitambua lakini hana nguvu ya kujicontrol. Sasa ilibidi wanafunzi wengine wakimbie, ni hatari. Oh, wengine walikufa. Sasa anakuja na kuna upanga ambao unamfuata namna hii. Master! Sasa ilibidi amuite master, kuna tatizo.
师傅，师傅，
Master. Master hao ni mtaalamu ambaye tunamuita CIA.
师尊不，
Aambia Grandmaster amerudi. Grandmaster is back to life. Lakini sio Grandmaster yule wa zamani tulikuwa tunamtambua. Huyu kwa sasa ni wizard wa hatari. Nafsi yake hapo, hiyo nafsi ambayo iko ndani ya mwili huu, nafsi ya kishetani. Sasa mwamba ambaye tunamuita Jingjong akatokea.
我们幽冥主
Anaambia Jingjong, kuna mtu ambaye amerudisha nafsi yangu kupitia njia za kiza. Amerudisha nafsi ya kichawi katika mwili wangu. Kwa hiyo fanya vyema uweze kunifungia haraka, la sivyo itakuwa ni makubwa. Sasa kwanza mwamba kuna ngoma ilimkosa namna hiyo. Lakini ni master yake. Sasa inabidi apigane naye kwa wakati huo. Sante! Wow! Mwamba akavuta upanga, wakati huo upanga master na uchomoa kwa macho tu. Wow! Jana potea namna hiyo ni kipanga feri huyo hatari. Wow! Sante! Sasa ho! Master anatuma upanga namna hiyo, ana nguvu ya hatari, lakini sio kumbuka ndani ya nafsi yake kuna uchawi. Sasa hiyo nafsi inampelekeshaji bwana mdogo ambaye tunamuita Jingjong. Yeye ndo mwenyekiti kwa wakati huo. Che, vuta upanga mzee, upanga unamvuta namna hiyo. Mara kapokonywa. Che, izaza. Kapotea namna hiyo mzee, ngoma imemkosa. Kakinga mzee, ilikuwa ni sentimita Isuzu ingia hapo ndani ya tumbo. Wow! Mwalimu akaisukuma namna hiyo. Lakini sio mwalimu, kumbuka nafsi ni tofauti ambayo iko ndani ya mwili wake. Anajitahidi kuele kucontrol mwili wake lakini hawezi. Wakati hiyo Siawe naye kaletwa master.
阿和，
Anaambia mimi sina uwezo wa kucontrol mwili wangu kwa sasa.
不要过来！
Kwa hiyo usije.
没时间跟你解释。
Anaambia mimi sina haja kuelezea kile ambacho kimetokea. Ondoka mapema mno. Siawe akaambiwa ondoke mapema. Huku mtaalamu anapambana kuzuia upanga mzee. Sasa hapo chini mzee ukachomoka namna hiyo. Wewe kuna tatizo gani? Wewe usije. Wow. Zaza. Sante. Kijana anakuja mzee. Oho. Kuwa makini wewe. Ngoma ilimkosa na namna hiyo, akatetewa na Jingjong. Jingjong alimpa kubwa mzee akamhamisha veni. Wow, si mchezo. Sante. Aha. Masa masa. Wow. Sasa vita inaendelea. Mwamba akaamua kukusanya nguvu kweli kweli. Kukusanya nguvu zote, ataka kumpigia kupitia nguvu zote za supernatural. Hawa anataka kusogea mzee amefungiwa, hawezi akasogea. Jingjong, hiyo itafanya kazi eti. Master umekuaje?
知道谁把你变成？
Nawezaje kukuua wakati unakujua? Akaambia sikiliza. Jingjong, tumia Fatian Mira uweze kunifungia sababu sio mimi.
这样的话你会灰飞烟灭。
Ambe lakini kwa namna hii mwili wako utabalika kuwa majivu. Akamwambia ndio njia pekee, hamna njia nyingine. Ili kuweza kusaidia Kung Lan. Akaambia hapana, sitafanya hivyo.
下不了手。
Akaambia Jingjong ni hatari. Sasa akaamua kufanya mavitu ya nguvu. Wow! Sante. Kosa kosa namna hiyo. Hey, hiyo vita hapo ni hatari mzee. Mwalimu ashiki upanga unaenda wenyewe mzee. Hiyo nguvu walionao ni hatari. Woo! Se. Wewe kizaza mwamba kakanyaga tena. Kampa nzito. Wow! Karudi nyuma namna hiyo mzee ajianguka. Sasa akakusanya nguvu nyingine. Hapo sasa. Wow! Panga unarudi tena baba. Wow! Se. Kaonjwa nini mtaalam? Jingjong chini. Wow! Fanakuja namna hiyo mzee. Lakini huwezi amini inatokea ile ishara ambayo alikuwa anatumia Abesi. Unamjua Abesi wewe? Yule mwanamama yule. Yeye ndo anatumiaga ishara hiyo na anatoaga panga zake katika ardhi. Ina maana kwamba Abesi anahusika katika hili, mimi sijui. Hatimaye Abesi anashuka. Jingjong ambaye ina haja ya kuelezea. Nilijua tu hili swala. Sasa mwanamama anataka kusaidia. Yuqing naye kafika.
今后你远在我之上。
Jingjong. Master yako ana nguvu zaidi yangu. Mimi siwezi nikamsimamisha kwa nguvu zangu nilizonaza. Tumia Fatian Mira. Ambia hapana, usifanye hivyo. Mwili wa mwalimu utabalika, utakuwa majivu wewe. Sasa Jingjong akaambia usisite, fanya hivyo. Mwanamama anamshawishi afanye hivyo. Lakini ukitazama kwa makini mwanamama yuko katika hii game. Jingjong usisite, hata mwalimu naye anamwambia usisite Jingjong, fanya hivyo. Konka, konka me immediately. Fanya haraka na upesi mzee. Ho ho, hizo panga akiziruhusu zote zitakuwa ni kisanga na nusu. Sasa kwanza kafanya kitu ya maana mzee. Kamlipua mwanamama abesi chini. Mwamba akaona hii ni serious. Alindwe chairman mzee. Panga kanyanyuliwa namna hiyo. Subutu. Sasa vijana walionjwa onjwa wote chali.
今后
Jingjong, usishangae, tumia Fatian Mira haraka. Sasa hicho kioo kinaitwa Fatian Mira inatakiwa akitumie. Jingjong kabidi avute nguvu na atumie kioo ambacho tunakiita Fatian Mira. Kilihifadhiwa katika namna ya kipekee. Leo kinatumika tena. Wakati huo sio yeye analalamika sema ni mwalimu wetu, tutakiwi kumuua huyo. Kashakuwa shetani. Tutafanyaje kama mwalimu kawa shetani? Lazima angamizwe. Sasa inatumika Fatian Mira. Wewe mwili wake unaangamizwa namna hiyo. Sasa. Aiya uwe. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Xiaoye amechoka, anataka kumsaidia mwalimu lakini mwalimu kashakuwa shetani. Anafanyaje sasa? Mwamba naye kachoka namna hiyo. Wenzake wanamnyanyua wakina Baozi. Yep. Ai. Wow, moto bado unawaka. Master. Se. Nita kweli kweli mwalimu, mwalimu. Se. Mwamba anaanguka na magoti namna hiyo, mwili wa mwalimu unateketea. Mwalimu we. Akaambia, sio we.
你还是不听你师兄的话。
Mimi sitegemei kwamba tena utaacha kuendelea kumsikiliza Jingjong. Master aambia haina haja. Kwa kusema kweli, ulikuwa unakuja kwenye kaburi langu tunazungumza sana. Nilikuwa nasikia maneno yako yote. Wakati huu ni nafsi ya master hiyo inaongea.
见一面，知足了。
Tutaonana tena
今后你要像以前。
baadaye katika maisha baadaye tutaonana tena. Sawa Jingjong, endelea kulinda watu kadri ya uwezo wako. Master. Nafsi ya master ndio sana inaangamia na yenyewe. Sasa ndio inapotea, mwili wake ushakuwa majivu. Haya. Fatian Mira sasa natakiwa ifanyiwe utaratibu wa kurudishwa tena kule ambapo ilikuwepo. Sababu Fatian Mira ikifanya kazi namna hii inashukaga. Jingjong hasa anapokea Fatian Mira namna hiyo. Baadaye atakirudisha tena kule ambapo alikuwa anakitunza. Ghafla alichomwa mzee kisu upande wa nyuma namna hiyo. Huwezi amini ni mwanamama Abesi ndo ameamua kufanya hivyo. Kamnyang'anya Fatian Mira. Kwa nini? Se. Chairman. Ho ho. Chairman kadhurika mzee. Mwanamama Abesi anasema Abesi ni wewe. Abesi anamwambia kila kitu kiko katika mkono wangu sasa.
幽冥转生术。
Mimi ndo niliandaa mambo haya. Hii magic yake nilifanya mimi. Sasa anasema alifanyaje? Kumbe mara kadhaa ndo alikuwa anafanya. Na yeye ndo aliweza kurudisha mwili wa mwalimu ambaye tunamuita Yu Kings.
那个老东西，
Aambia yote hayo nilifanya kwa ajili ya kupata Fatian Mira.
只有拿到了梵天圣母的元神，
Baada ya kupata hii, nitaenda nitawatakatisha mabikira wangu wote na nitatakatisha ulimwengu, nitatengeneza vizazi vitatu tofauti vya imoto, binadamu sambamba na mademon. Yeye ndo anataka awe na ufalme wa namna hiyo. Aambia Yu Queen, kama uko tayari kuungana na mimi, utakuwa chairwoman ndani ya MA.
统一了仙魔两，留在与昆仑一起
Kama utabakia hapo, utaendelea kufa ndani ya Kunlun. Yu Queen mimi atakubali?
不化。
Ah, basi shauri yako. Mama anaondoka, lakini alimfuata ni Juyang. Juyang ndo alimfuata, hao wengine watatu walikataa. Huku Jingjong anaambia nisikilize, nisikilize vyema kabisa, mnisikilize vyema.
听我说，听我说，给你。
Naamini kwamba Kunlun kwako itabakia salama. Lazima uwe na uwezo wa kufanya hivyo.
还有，
Na pia
我不想像师傅那样。
sikutaka ni control mazingira haya kama master yetu alivyosema, lakini nilimwahidi hivyo. Kwa hiyo niahidi kwamba na kuahidi.
给我答应你，
Amwahidi kwamba ataendelea kuilinda sehemu hii na ataibakiza salama. Chairman naye anapoteza maisha namna hiyo. Naam, tena ndani ya nyumba na Makabayo Studio. Huyu ni Makabayo Studio for the best quality movie and series. Sambamba na music pale kwake unapata. Ni Makabayo Studio pia ambaye ana saluni. Anakupatia huduma safi pia za PS, anachezesha game aina zote, action movie season aina zote, picha safi, kadi reader unapata, flash, protector za simu, USB cable za data pia zinapatikana. Unajipatia movie za katuni pia kwa ajili ya watoto. Huyu ndo Makabayo Studio, bila kusahau DVD ante pia pale kwake zinapatikana. Wow! Phone cover pia unapata. Utapata ndani ya Makabayo Studio. Kumbuke kabisa Makabayo anapatikana Masaland Street. Kwa huduma safi kabisa unaweza kumtembelea pande hizo hapo. Huyu ndo Makabayo Studio. Wow! Bwana Makabayo Studio anakupatia huduma safi ya saluni pia, kumbuka. Huduma safi ya PS Game anachezesha pale ndani ya Makabayo Studio, mambo ni moto tu. Wewe. Yaani moto wa burudani unawaka hapo ndani ya Makabayo Studio. Twende saa mpenzi mtazamaji, single special niko na Makabayo.